Muulizaji anasema mwanamke alisilimu kutoka Ukristo na kuwa Muislamu, akapata mume, akaolewa, na katika ndoa yake walii alikuwa yule aliyemsilimisha, na pia alipewa idhini na mahakama ya kadhi. Je, ndoa hii ni sahihi au batili? Maana nasikia hadi atoe idhini baba au kaka, na wote hao ni Wakristo. Naomba kujua hukumu ya ndoa hii, maana ni miaka 8 sasa mwanamke huyo yupo na mume wake na wameshapata watoto. Je, ndoa yao ni halali? Jawabu ya wenye ilmu, mwanamke Muislamu hawezi kuwa walii wake si Muislamu. Kwa hiyo maadamu mwanamke huyo Muislamu, basi ina maana hana walii kama hana Muislamu alikuwa kamhusu upande wa baba, na walii wake katika hali hii anakuwa ni mtawala wa Kiislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sultanu waliyu man la waliya lah, yani mtawala ndiye walii wa yule ambaye hana wali. Kwa hivyo mwanamke aliyesilimu akiwa hana jamaa aliyokuwa Muislamu katika upande wa baba anakuwa hana wali, na kwa hiyo wali wake atakuwa mtawala, na mtawala anakuwa na wawakilisha makadhi wa mahakama. Kwa hivyo ni sawa sawa ikiwa kadhi wa mahakama akamuidhinisha huyo alomsilimisha amwozeshe, basi hivyo ndivyo inavyotakiwa kisheria, na kwa hivyo ndoa yao ni sahihi insha Allah, haina tatizo. Wallahu a'lam.